Niko mahali hapa, sijakosea. Kamanda, piga kazi. Mungu ndo aliyekuchagua, aliwaongoza binadamu. Naitwa Victoria Benson Swebe, mtoto wa chifu, nimetoka Kyela, nyumbani kwetu Tukuyu ushirika, lakini wana Kyela wameniheshimisha na wamenipigia saruti. Sijui wewe makamanda. Nataka niongee na mwanamke mwenzangu Samia anayetudanganya kumtolea uwaziri wa Nape. Tunasema hivi, mpango wao tunaujua. Anataka tujiachie, tuseme eti amechukia kauli ya Nape, wakati Nape ametoa siri ya chama ndani ya chama. Sasa na sisi tutajipanga hivyo hivyo. Samia Suluhu Hassan, popote ulipo, Nape umemshughulikia kinafiki, na sisi tutakwenda naye kinafiki, na wala hawezi kwenda kupiga goli la mkono. Tumeshtuka, akipiga goli la mkono tutapiga goli la kichwa. Makamanda, sisi tunaongea na nyie kwenye majukwaa muda mrefu na siku nyingi. Jana tulikuwa Songwe, leo tuko hapa na waongeaji wapo wengi. Nilikuwa naangalia leo kwenye simu yangu, kuna mtumishi wa Mungu amesema wale wa ukoma wakati wanateseka, walivyosikia kishindo wakasema hichi kishindo tunakufa, tukikimbia tutakufa. Sasa tunajiongeza wenyewe. Na hii serikali inaona watu wanaandamana, anasema wanatania. Wafanyabiashara wanaandamana, wanaona wanatania. Watu wanalia maisha magumu, wanahisi wanatania. Ipo siku tutasema bora tufe kuliko kuishi kwenye hii ardhi ya mateso na manyanyaso. Watanzania hawa wanaona wamefurahi na haya maisha, ipo siku watachoka. Na mimi nawaambia Wanambalizi, tumechoka kulialia, tumechoka kulalamika kwamba maisha magumu, vyuma vimekaza. Sasa tuende tukachague serikali ambayo hatutalia tena, itakuwa ndo mwisho wa kulia. Tulivyokuwa tukiongoza Chadema, sijui kama haya mateso mlikuwa mnayapata. Sasa kwa kuwa hayakuwepo, twendeni tukamtoe kichana makopo yake yote. Tuanze kwenye serikali za mitaa, tutoe wenye viti wa vitongoji na vijiji. Tukishakuwa wengi, twende kwenye serikali kuu, Ikulu ile pale tunaiona. Ninawapenda sana, ninawapenda sana, lakini kwa kuwa muda sio rafiki, naomba niwachie viongozi wangu waendelee kusema ndani ya viwanja hivi. Asante rafiki yangu.
Jina ninaitwa Getruda Jafet Lengesela, ndo mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC. Niseme tu neno moja, maaskari. Sisi na CCM tulishamalizana kitambo sana. Habari ya CCM ilishakwisha kitambo sana. Kwa CCM tunaomba umcheza, maaskari tunaomba umchezo mtuachie wenyewe, na tutaumaliza na tutaupiga na hatuogopi. Jana tulikuwa tunafanya mkutano Songwe, tukashangaa ka CCM kamoja kanajitokeza mbele ya jukwaa kanakuja kusema muda umeisha. Yaani serikali ya CCM ilivyo na ubaya unavyofanya mpaka wa CCM wanaenda kuwafundisha maaskari kazi ya kufanya. Maana yake wamegundua maaskari hata hawajitambui. Yaani hawana uwezo wa kujitambua, hawana uwezo wa kujisimamia wenyewe. Sasa niseme, iwe kwa katiba mbovu hiyo hiyo tunaingia kwenye uchaguzi, iwe jua iwe mvua. Wanasema kila kitu kina mwisho wake, na mwisho wa CCM umekwisha. Sasa tunapambana na hao maaskari ambao hawajitambui. Kuna maaskari wengine wamejitambua sana. Nilikuwa naangalia kule Mbeya mjini upande wa kule TRA kunaitwa sisi Soko Matora, kule wanashindaga sana Chadema. Sasa unajiuliza swali, mbona wamejaa viongozi wa serikali? Hata maOCD kule wanaipigiaga Chadema, hawajai kuipigia CCM. Wanambalizi, tubadilike. Ninawapenda sana.